Kwa nchi kama Tanzania, kuanzia mwezi Juni wanafunzi huanza kuchagua vyuo mbalimbali kwa ajili ya elimu zao za juu. Kwa wengi kipaumbele kikubwa huwa ni hadhi ya chuo na wengine aina ya masomo yanayotolewa. Lakini kwa wazazi na walezi, suala la ada na gharama za chuo huwa la msingi zaidi. Yawezekana umekuwa ukilalamika kutokana na gharama kubwa za chuo fulani. Sasa leo nataka nikuletee vyuo vya gharama zaidi duniani ili ujue tu watu wenye pesa wanacholipa ili watoto wao wasome, na kuhakikishia kuna baadhi ya ada unaweza kusanya mali zako zote na bado isitoshe kumpeleka mtoto kwa mwaka mmoja tu. Sasa kabla sijakuletea vyuo vyenye gharama kubwa ulimwenguni, nataka nikupe habari kuhusiana na chuo kinachofundisha mambo muhimu sana lakini kwa gharama nafuu sana, yani kuanzia shilingi 25,000 tu. Wale walionifollow kupitia Instagram sijawasahau, nitawatumia salamu moja baada ya mwingine. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Ulimwengu unakwenda kidijitali. Najua ushasikia vitu kama forex trading, social media marketing, ads revenue, cryptocurrency, dropshipping na freelancing, lakini hauna elimu ya kutosha au hufahamu kabisa kuhusu vitu hivi. Usijali, Nothing University inakukaribisha kujiunga na masomo ya kozi hizi katika intake ya kuanzia mwezi huu Septemba. Chuo kitakupa elimu itakayokuwezesha kutengeneza pesa katika ulimwengu huu wa kidijitali, lakini pia utajenga uwezo wako kuwa kiongozi na mtu bora katika eneo lolote la maisha yako. Chuo kipo Mji Mwema Kibaoni, Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kwa wale walio mbali, unaweza kusoma kozi hizi huko huko uliko bila shida yoyote, kwani chuo kinatumia mfumo wa kisasa wa kiintelijensia wa 75.98 ICSE ambayo ni ya 8 kwa ukubwa duniani. Wasiliana nasi kupitia tovuti yetu ya www.nothinguniversity.com au kupitia simu namba 0742233799, na ukitutafuta kupitia WhatsApp tutakutumia nakala za vitabu vitano bure kabisa ambavyo ni The Psychology of Selling, The Way of the Superior Man, The Law of Human Nature, Atomic Habits na 48 Laws of Power. Kwa wale wasioelewa Kiingereza, nakala za Kiswahili zipo. Tunajiita Nothing University kwa sababu wengi huja bila kitu kichwani, lakini huondoka na something, yani na ujuzi wa kutosha. Wahi sasa nafasi yako. Harvey Mudd College. Hiki ni chuo kilichopo huko Claremont, California nchini Marekani. Ni moja ya vyuo vya gharama kubwa zaidi nchini Marekani na duniani kiujumla. Chuo kinawapa wanafunzi mitaala migumu katika sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Chuo cha Harvey Mudd kinatambuliwa kuwa moja ya vyuo bora vya wahandisi nchini Marekani. Chuo hiki huwa ndani ya vyuo vitatu bora vinavyozalisha wahandisi nchini humo, lakini pia kinaorodheshwa mara kwa mara katika vyuo 10 bora katika habari za Marekani na ripoti za kidunia. Ada ya masomo kwa mwaka huwa ni dola 67,255 ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 168 za Kitanzania. Lakini usiogope, kwani inaaminika kuwa zaidi ya asilimia 70 ya wanafunzi wa chuo hiki husomeshwa kwa misaada au fadhili fulani kutoka kwenye mashirika makubwa ambayo huwaandaa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Sasa asilimia 30 iliyobaki huchukuliwa na watoto wa kitajiri ambao hulipiwa ada na wazazi wao. Lakini usiwachukulie poa, kwani chuo hiki ni kwa ajili ya watu wenye uwezo mkubwa sana kimasomo. Hakuna muda wa kupoteza. Wanafunzi hukesha wakisoma na kufanya mambo mbalimbali yanayohusu elimu. Jambo hili limefanya wanafunzi wengi wanaosoma chuo hiki kuwa na msongo wa mawazo na wengine kushindwa kabisa kuendelea. Hivyo usidhani kwa kuwa ada ni kubwa basi wanafunzi hawa wanashinda wakinywa maziwa na kula mayai. Hali ya maisha yao iko tofauti kabisa. Namba 2, Chuo Kikuu cha Columbia. Chuo hiki kilianzishwa mnamo mwaka 1754. Ni moja ya vyuo 9 vya wakoloni nchini Marekani ambavyo vilianzishwa kabla ya mapinduzi ya Marekani. Chuo kina wanafunzi 6162 wa shahada ya kwanza waliojiandikisha, lakini kila mwaka maelfu ya wanafunzi huomba kujiunga na chuo hicho, na kati ya wote wanaoomba ni asilimia 6 tu ya idadi yote huchaguliwa. Chuo hiki kinashika rekodi ya kuwa chuo cha kwanza kabisa nchini Marekani kutoa masters, na hiki ndio chuo alichosoma rais wa zamani wa Marekani Bwana Barack Obama. Okay, tuende kwenye maokoto. Chuo hiki kinatoza ada ya dola za Kimarekani 66,388 ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania milioni 166.3. Namba 3, Chuo Kikuu cha New York.
Chuo hiki kilianzishwa mnamo mwaka 1830. Ni moja ya vyuo vya kwanza kabisa kuchukua wanafunzi kulingana na uwezo wao wa kitaaluma na wala si hadhi yao katika jamii. Hapo nyuma kulikuwa na vyuo ambavyo vilichukua wanafunzi kutokana na hadhi ya familia wanazotoka au vyeo vya wazazi wao katika jamii. Lakini chuo hiki na vingine vya mwanzo vilianza kuangalia uwezo wa kitaaluma zaidi. Ni moja ya vyuo vya kimataifa zaidi duniani na kina kampasi zilizoenea kote ulimwenguni, kuanzia Ulaya, Asia, Mashariki na Kati na Marekani yenyewe. Sio tu kwamba chuo hiki ni bora zaidi ulimwenguni, lakini pia ni moja ya vyuo ghali zaidi duniani. Ada yake kwa mwaka ni dola za Kimarekani 65,860, ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania milioni 164.9. Hebu niambie sehemu ya comment, kwa ada hii unaweza kufanyia nini kwenye maisha yako? Namba 4, Chuo Kikuu cha Oxford. Mtazamaji wangu, na kutajia vyuo ambavyo ili kwenda kusoma lazima uwe umejipanga kweli kweli. Hata kama wewe ni fisadi, unaweza shtuka kidogo kwa ada hizi. Chuo Kikuu cha Oxford ndio chuo kikuu cha pili kwa ukongwe duniani ambacho bado kinaendelea kutoa elimu. Wengi wetu tunakifahamu chuo hiki kwa nini maarufu sana duniani kwa sifa ya kuchukua wanafunzi wenye akili nyingi sana, lakini pia kuzalisha wataalamu waliobobea katika maeneo mbalimbali. Lakini licha ya ubora wa elimu yake, chuo hiki kina ada iliyochangamka. Kwa mwaka mwanafunzi anatakiwa kulipa kiasi cha dola za Kimarekani 62,000, ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania milioni 155.3. Mpaka kufikia mwaka 2018, chuo hiki kilikuwa na mapato ya jumla ya pauni bilioni 2.2, ambazo ni hela nyingi sana. Wanaweza kuanzisha hata benki wakakopesha nchi maskini. Sasa wakati tunaelekea kumaliza, napenda ukumbuke kuwa vyuo hivi vyote vinatoa elimu bora, lakini kwa gharama kubwa sana. Ila kipo chuo ambacho hutoa elimu bora tena inayokusaidia katika maisha ya kawaida, lakini uzuri ni kwamba hauhitaji kuwa chuoni, unaweza kusoma popote ulipo, na la muhimu zaidi, gharama zake ni nafuu sana. Hebu fikiria, unasoma kozi kama kujua namna ya kuuza bidhaa mtandaoni kwa shilingi 25,000 tu. Okay, nisimalize kila kitu, wasikilize wenyewe. Ulimwengu unakwenda kidijitali. Najua ushasikia vitu kama forex trading, social media marketing, ads revenue, cryptocurrency, dropshipping na freelancing, lakini hauna elimu ya kutosha au hufahamu kabisa kuhusu vitu hivi. Usijali, Nothing University inakukaribisha kujiunga na masomo ya kozi hizi katika intake ya kuanzia mwezi huu Septemba. Chuo kitakupa elimu itakayokuwezesha kutengeneza pesa katika ulimwengu huu wa kidijitali, lakini pia utajenga uwezo wako kuwa kiongozi na mtu bora katika eneo lolote la maisha yako. Chuo kipo Mji Mwema Kibaoni, Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kwa wale walio mbali, unaweza kusoma kozi hizi huko huko uliko bila shida yoyote, kwani chuo kinatumia mfumo wa kisasa wa kiintelijensia wa 75.98 ICSE ambayo ni ya 8 kwa ukubwa duniani. Wasiliana nasi kupitia tovuti yetu ya www.nothinguniversity.com au kupitia simu namba 0742233799, na ukitutafuta kupitia WhatsApp tutakutumia nakala za vitabu vitano bure kabisa ambavyo ni The Psychology of Selling, The Way of the Superior Man, The Law of Human Nature, Atomic Habits na 48 Laws of Power. Kwa wale wasioelewa Kiingereza, nakala za Kiswahili zipo. Tunajiita Nothing University kwa sababu wengi huja bila kitu kichwani, lakini huondoka na something, yani na ujuzi wa kutosha. Wai sasa nafasi yako. Japo nimekueleza kwa kifupi kuhusiana na vyuo hivi, unaweza kuwa unajiuliza ni sababu gani inafanya viwe na gharama kubwa namna hiyo. Wacha nikupe sababu chache. Namba 1, wakufunzi. Vyuo hivi havichukui wakufunzi tu ili mradi kuwe na mtu wa kufundisha, bali huchukua maprofesa waliobobea katika masuala wanayofundisha. Tena huchukua wale vinara ili kuhakikisha wanakuwa na wanafunzi walio na ujuzi mkubwa kwenye kile wanachosomea. Hivyo wakufunzi hawa, kutokana na elimu na uwezo wao, huhitaji mishahara mikubwa, lakini pia marupurupu mbalimbali kama vile makazi, bima za afya na mambo mengine yatakayowafanya waendelee kukaa katika chuo hicho. Namba 2, sifa ya chuo. Vyuo hivi vimekuwa vikigombaniwa na kila mwanafunzi anayekidhi vigezo. Hivyo kama unavyojua, Uhitaji ukiwa mkubwa, basi gharama ya huduma au bidhaa hupanda. Vivyo hivyo kwenye vyuo hivi, kutokana na wanafunzi wengi kutaka kusoma hapo, basi imefanya ada zake kuwa kubwa kama kigezo cha kupunguza idadi ya wanafunzi wanaotaka kuwepo hapo, lakini pia kuongeza ubora katika huduma zao. Sasa huu ndio muda wa kutuma salamu kwa watazamaji wangu ambao walinitumia ujumbe kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Kwanza walinifollow, kisha wakanitumia ujumbe kuwa wamenifollow kupitia ukurasa wangu wa Justin Shedi. Salamu zikufikia Hassan Nyeupe Tiles kutoka kule Zanzibar. Salamu zikufikia Anthony Sinkala. Salamu za ukweli zikufikie Gabriel Kilaga. Salamu zikufikie Elias kutoka Bondo Kisumu. Salamu zikufikie Trunks kutoka Tunduma. Salamu zikufikie Sahil Juma kutoka United Arab Emirates. Salamu zikufikie Bukuru Emmanuel. Salamu za ukweli zikufikie George Hassan. Salamu zikufikie Mr. No Level. Salamu zikufikie Leader Mo Alfred. Tafadhali unaweza kunitumia ujumbe kupitia Instagram kwa kunifollow, kisha uniambie umenifollow, halafu nitakutumia salama hapa hapa Bongo Fasta. Tukutane tena kwenye video nyingine.